Mi naitwa Hery Herbert Mkunda, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Afrika Mashariki. Leo tulikuwa tupo na kikao cha mtandao wa wafanyakazi wahamiaji wa Afrika ambao unafanyika chini ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi ya Kimataifa inaitwa ITUC. Na tuko leo pia, ni bahati nzuri imekuwa ni siku maalum ambayo ni siku pia ya wafanyakazi wahamiaji duniani, inaitwa Migrant Workers Day. Kwa hiyo pamoja na mkutano ambao unaendelea kufanyika hapa Dar es Salaam ambao tuna hosti kama nchi 40 ambazo ziko hapa nchi za Afrika, tumeona pia ni nafasi nzuri kuja kutoa tamko kuhusiana na wafanyakazi hawa wahamiaji migrant workers duniani. Tunafahamu kwamba wafanyakazi wengi ambao ni migrant workers hawa wahamiaji wanakosa haki zao mbalimbali wanapokuwa wanasafiri kwenda kufanya kazi kwenye nchi zingine kutoka kwenye nchi zao. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuweza kuwataka waajiri kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri kwa wafanyakazi kuhakikisha wanapata haki zao, lakini vile vile nchi kuhakikisha kwamba zinaweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanapokuwa wanatoka kutoka nchi hizo kwenda kwenye nchi nyingine wanakuwa na mazingira mazuri na rafiki. Na pia sisi kama wafanyakazi sasa kupitia Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi wa Afrika kwa ujumla, tumeona ni wakati muafaka sisi tuanze kuungana wote kwa pamoja, kushirikiana kuona jinsi gani tunaweza tukaweka mazingira katika nchi zetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwalinda hawa wafanyakazi, kuhakikisha wanapata haki zao, wanalindwa na kuhakikisha kwenye ajira zao wanapata haki zao zinazotakiwa. Na pia nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Tanzania, imefanya jambo kwamba tunafahamu kwamba wameshaingia mkataba na nchi za Uarabuni ambapo wameingia mkataba kuona jinsi gani watakavyowalinda wafanyakazi wanaotoka Tanzania kwenda nchi za Uarabuni, lakini pia Waarabuni wanaokuja kufanya kazi hapa Tanzania. Na sisi pia kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi, na sisi hatuko nyuma, tuko mbele, ambapo tumeshaanza sisi pia kushirikiana na shirikisho la vyama vya wafanyakazi la kule Uarabuni kuona ni kwa jinsi gani sasa wale wafanyakazi wanapokuwa wanatoka Tanzania wanavyoenda kule, pamoja na serikali kwa imefanya utaratibu, lakini sisi pia wafanyakazi lazima tuwe na utaratibu wetu separate kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya wafanyakazi katika zile nchi wanazokwenda zinalindwa. Lakini pia kuona jinsi gani sasa serikali pia na yenyewe inasajili wale taasisi mbalimbali ambazo zinaajiri au zina recruit wale wafanyakazi kutoka Tanzania kupeleka kule, ziwe ni taasisi ambazo zinaeleweka na zile ambazo ni salama kwa Watanzania, kwa sababu kuna mara nyingine imeonekana kuna taasisi ambazo zinawachukua watu zinawapeleka kule, zikifika kule wanatelekezwa, wanafanyaje. Kwa hiyo tunataka tuone kwamba wafanyakazi haki zao zinalindwa kama vile ambavyo wanafanya kazi wakiwa nyumbani. Jumla kuna wageni wanaoshiriki karibu 40 na ni kutoka kwenye nchi karibu zote za Afrika, lakini pia kuna watu wengine ambao ni facilitators ambao wametoka Ulaya ambao tuko nao pia. Nchi za Afrika zimeshiriki karibu nchi 32.
Multifaceted issues, from social integration hurdles to inadequate social protection coverage, labor rights violations, and lack of legal protections. To lessen these hurdles, we urgently call upon African Union member states to ratify the AU Convention on Free Movement of People and pertinent International Labour Organization, ILO, conventions pertaining to migration.